Mgoni, ukifanya biashara hapa unapata shida yote?
Sipati shida yoyote,
Unajipatia faida, una amani, una raha zote, si ndio?
sibuguziwi na kitu chochote. Serikali ya Mama Samia ipo makini kututetea mama ntilie.
Hapo vipi? Sasa basi, kwa mantiki hiyo, mama mwenzangu naye nisikia hivi vyombo vya habari tunasikia nchi nzima, hata Samia mwenyewe anatusikia kwamba tunamkaribisha Njombe kesho. Karibu Samia. Karibu Samia. Karibu Njombe. Karibu Samia. Kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi, ametekeleza, na sasa anataka tumpe miaka 5 mingine, wote tuweke namna hii. Nikisema Oktoba nasema tunatiki, tunatiki, tunatiki. Oktoba
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Tunatiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatiki kwa diwani, tunatiki kwa mbunge wetu. Hapo vipi? Mafiga mangapi? Matatu. Wapendwa, amani mnayoiona ni kwa sababu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Wabena anasema hivi, ingetangeja utaonja na sumu.
Kabisa.
Sisi akina mama tunazaa watoto wetu, tunalea watoto wetu, vituo vya afya vimejengwa, barabara zimejengwa, mashule yamejengwa, tunataka nini?
Tunalala tele.
Sasa akina mama sisi ni kina Delila, si ndio? Mwanamke itaka lako linashindikana. Naomba Oktoba 23 tukawe madelila kwa waume zetu.
Kabisa.
Tukawakumbatie, we mkumbatie tu, twende tukapige kura, akipiga kura. Kwa hiyo tuwachukue wanaume wote wakatuunge mkono. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Njombe oye!
Naishukuru serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Mitano tena! Mitano tena!
Uongozi wa Mama Samia, kama mwanamke ninajivunia uongozi wake kwa sababu kwanza ametuwezesha wanawake mikopo, tunalipa ada za watoto wetu kwa wakati, kwa kuwa Mama Samia ametuwezesha. Kesho ni siku ya tarehe 5, na wakaribisha wanawake wote Tanzania tufike Sabasaba kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia. Wanawake CCM!
Mimi naitwa Sofia Raymond Mpete, mwenyekiti wa UWT kata ya Njombe mjini. Jina langu maarufu wananiita Sempete au Pete.
Tunakujua vizuri mwanamke mpambanaji.
Kwa hiyo amina amina. Kwa hiyo ninawaomba kina mama wa kata ya Njombe mjini, msimtie aibu mama mwenzenu. Ninaomba kesho mniwakilishe vema. Ninawakaribisha Sabasaba kwa ajili ya kumpokea mama yetu kipenzi, mama yetu shupavu, mama yetu anayetujali, mama yetu mchapakazi, mama yetu asiyesikiliza maneno ya watu, yeye anasonga mbele, anapiga kazi. Ninaomba mje tumuunge mkono wanawake, sisi ndo nafasi ndo hii tunataka tuitumie. Mungu wetu ameamua kutusimamisha si wanawake kwenye ngazi za juu. Inatakiwa tumuunge mkono mama yetu kwa sababu ni shupavu, hasikilizi maneno ya watu. Yaani yeye anafanya kazi utekelezaji wa ilani ya Chama ya Mapinduzi, hasikilizi neno la mtu.
Haya, asante sana, asante sana mwenyekiti.
Anachoangalia watu wafanye kazi kwa uhuru wao na amani.